Majina naitwa Wahida Athmani Supa. Kazi yangu ya ubouncer ilianza mwaka 2023 mwezi wa 7 kama sikosei. Kiukweli nilikuwa pia naidharau hii kazi kwa mwanzoni nilivyokuwa nimeianza, ila pia alinishauri ni marafiki tu wa karibu, pia na marafiki wengi wa kiume, kwa hiyo pia ni walinishauri kazi hii ni nzuri hivyo. Kwa hiyo nikasema ngoja nijikite katika hii kazi tuone itakavyokuwa. Kwa kweli changamoto za kuwa bouncer wa kike ni nyingi sana. Kama vile tunaona hivyo, huwezi kuingia bila mara bosi akutongoze, mara huyu akwambie nataka nitakusaidia sijui uende labda sehemu nzuri kuliko hii uliokuwepo sasa, labda nitakusaidia ufanikiwe na hichi na hichi, utoke hapa labda ukalinde wasanii. Unajua tunaanza chini sana, kwa ushawishi ni mwingi, na pia hivyo ni changamoto mbalimbali tunakutana nazo. Kwa kweli changamoto ambayo sitokaa nisahau, nilikuwa niko katika sehemu fulani tunaficha jina, na kiukweli yani unajua ile ilikuwa karibia ni uzalishaji naweza nikasema, ilikuwa ni bosi. Alikuwa yani unajua ile kulazimisha mapenzi kwa lazima hiyo, kwa hiyo sitowahi kuisahau.
Kwa majina naitwa Fadhila Sultani Kweka, ni bouncers. Tuko hapa kwa ajili ya kumsapoti mama. Bouncer, bodyguard, supporters Tanzania. Nimeanza mwaka 2021, nilikuwa mlinzi wa kiwandani. Nilipokuwa naishi nyumba niliyokuwa nimepanga, kulikuwa na watu wanafanya kazi ya ulinzi. Kwa hiyo nikawa mimi sina kazi, wakanishauri, kwani ukae nyumbani, mbona kazi fulani unaiweza? Jaribu. Nikamwambia mimi siwezi kujaribu, nitafanya. Kaandika barua nikapeleka. Nikaitwa. Changamoto ni zile zile, sisi ni wanawake, kulazimishwa mapenzi ukiwa kwenye lindo. Kingine ni unapeleka barua sehemu, unamkuta sekretari ili aipeleke ile barua mpaka akutongoze au akwambie ili niifikishe hii barua nataka hivi na hivi, kwanza niachie namba zako. Unatoka hapo unaachana na ile, unaenda kuomba sehemu nyingine, labda ile kazi anasimamia ni chief wa security. Ukikutana na yule chief security anakuambia mimi nataka kitu fulani. Kwa hiyo changamoto ni hizo hizo tunazozipitia, lakini kuhusu kunyanyapaliwa sijawahi kukutana nayo. Hapana. Wanawake mabouncer hawaonei wana vizuri mno kama mimi.
Wako romantic yani.
Kiukweli bana, unajua kila mwanaume ana pendeleo lake, sio kwamba eti mwanamke kwamba ni mtu wa mazoezi. Sawa, ndio tunakutana na changamoto labda, sawa hivyo mtu mtapendana, lakini mwisho wa siku pia anakuja kuambia wewe nimekupenda tu wenyewe, una soko la nini, ona mtu wenyewe mazoezi uje uniue mimi hivyo, unaelewa? Kwa sasa yani kila mtu ana pendeleo lake kwamba huyu amenipenda kwa jinsi labda mimi nilivyo kama hivyo, lakini bana tuko romantic. Yo, tuko romantic for real. Yani you have to try kwanza, you have to be kwanza, unajua sio kwamba mtu aseme, mtu anatakiwa ajaribu. Mimi nataka niwe na yule bouncer alafu nione. Sio kwamba unasema lakini kitu hujawahi kujaribu. Au ushauri ni kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine, kwa hiyo mtu aeke utayari, awe tayari kupambana na kila kitu, maana hii kazi tunapitia mambo mengi, unaelewa. Kuna hivyo mambo ya silaha, sijui unatakiwa uwe ukeshe usiku, labda hivyo lindo mchana. Kwa hivyo yaani nawashauri tu, hii ni kazi kama kazi nyingine, na wanawake tunahitajika sana, maana hii sio kazi ya kiume tu, na wanawake pia tunahitajika.
Nachowashauri wanawake wenzangu, wadada wenzangu, kazi ya security, mimi sisemi bouncer, maana tunaanza chini, tunaitwa washika virungu. Jamani, hii ni kazi, mimi nimeanza mbali mbali sana. Jamani, tufanye kazi. Bouncers wa kike mnatafutwa sana, tutafuteni. Namba yangu ni 0747 97 21 18. Kazi zipo jamani.
Kwa mawasiliano zaidi utaweza kunipata kwa 0741 71 62 27. Natumia hiyo ni namba yangu WhatsApp na mawasiliano ya kawaida. TikTok bado, pia Instagram bado. Hiyo ni mawasiliano yangu tu kwa WhatsApp na mawasiliano ya kawaida.
E bwana, kwa jina anaitwa Gilbert Chigata maarufu Bouncer Mgogo.
E bwana, tuko kwenye Samia Supporter Bouncer. Mimi kama bouncer and bodyguard nimeamua kuja kujitolea kutoa damu kwa sababu tunamsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na damu nyingine inapelekwa hospitali. Hospitali saa nyingine mkienda wanakuwa hawana damu, na sisi kama mabouncer and bodyguard inabidi tumekuja kujitolea kutoa damu. Damu ni salama hivyo, kwa sababu na mimi niliumia, kuna kipindi niliumia, nilivyoumia nikabidi watu waje wanitolee damu. Kwa hiyo nimejisikia uchungu, inabidi nilivyopona kidogo nije nirudishe ile damu. Kwa hiyo hii kazi tunafanya kwa kumsapoti mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya, na sisi kama bouncer and bodyguard inabidi tuwe pamoja na mkubwa wa nchi ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa jiji letu la Dar es Salaam, tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, naye anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni viongozi wote tunawashukuru sana, asanteni sana.
Asante ndugu katibu. Kwa majina yangu naitwa Cecilia Michael Kimaro, ndiyo mwenyeji wenu, ni mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo. Karibuni sana mabaunsa kwenye wilaya yangu ya Ubungo. Samia
Tano tena.
Bouncer, karibuni sana.
Nguvu kazi.
Na mimi napita mle mle, siko mbali sana na wenzangu. Nadhani ni mengi tunayoyaona na ndani ya CHAMATA, na sisi tunasimamia yale yale, hatujakiuka miko, tuko mle mle ndani ya Samia, tunamsapoti Samia, wote tunajenga nyumba moja, hakuna aliyoko pembeni yetu au aliyoko nje yetu ya mawazo. Na imani ni mengi yanayoonekana aliyoyafanya mama. Tukumbuke mama ni mwanamke mwenzetu, amepambana na sisi. Kipindi cha nyuma wanawake wengi walikuwa wanateseka katika wodi za uzazi kwenye kwenda kujifungua, lakini kwa sasa hivi tuna imani kiasi kikubwa wamama wamekuwa wanahudumiwa inavyostahili na watoto nao wanahudumiwa inavyostahili kwa kulingana na vituo kuwa vingi na hospitali kuwa nyingi. Lakini hapo hapo tukirudi, mama ameenda kutengeneza, kutuandalia nishati. Tunatumia sasa hivi nishati safi, tunaepuka yale mambo ya kutumia mikaa sana kwenda kutafuta kuni, tumeepuka kukata miti kwa sababu lengo kubwa la kuandaliwa nishati safi ni ili kuweza kutunza miti kwa ajili ya kutengeneza kijani. Lakini tukumbuke pia kwenye usafiri, mama ametuandalia mabasi yako ni mengi na yanazidi kuja. Nadhani kwa wale tulienda Dodoma wengine tulishuhudia mabasi mengi sana tuliyaona. Lakini tukiangalia barabara sasa hivi barabara ziko vizuri, magari yanatembea masaa 24. Wakati ilikuwa ukienda Arusha bwana unajipanga kwa muda mrefu sana, unajishauri nitaendaje. Lakini sasa hivi unafanya kazi Dar es Salaam, unamkia mkoa wa Kilimanjaro asubuhi. Lakini yote hii ni kwa juhudi za Mama Samia. Na vile vile tukiangalia mama anakwenda kupambania mikopo ya 10%, licha ya wengine walioko chini wanamwangusha, ila sasa mama kwa ushauri tumuombe naye ashuke huku chini aangalie, kwa sababu wanaomkwamisha ni vijana wake walioko chini. Ile mikopo haifiki sawasawa kwa wale walengwa. Nadhani janja janja zimejulikana, lakini kidogo kuna uafadhali, hata yale masharti magumu waliokuwa wameyaweka kidogo wamelegeza. Kwa hiyo walengwa wanapata stahiki zao. Lakini tukiendelea mbele tena, mama anatembea, mama anasapoti, mama anaongea. Kwa hiyo mama anasikiliza shida za watu. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokiona hapa ni kumsapoti mama, tusimwache mama akaanguka. Nadhani mabaunsa mpo wengi na sisi tupo wengi. Sidhani kama tunaweza tukashindwa kitu. Kwa imani yangu najua hatutoshindwa kitu. Kwa sababu tukiangalia CHAMATA ameingia kwenye kila kundi. Kuna idara nyingi sana. Kuna idara ya vyuo vikuu, kuna CHAMATA. Kuna idara ya watu wenye ulemavu, kuna CHAMATA. Ukija mamalishe kuna CHAMATA.
Ukija bodaboda kuna CHAMATA. Mimi na imani kwamba wanaopiga kura wengi sana ni wanawake, sio kwamba ni vijana sana, ni wakina mama. Na nina imani sisi wakina mama tuko vizuri na tuko imara, ndio maana tumeaminiwa mpaka tumepewa uongozi wengine, licha ni mdogo, lakini tunautendea haki, na nina imani tutautendea haki na tutambeba Samia na tutamvusha Samia na tutampitisha kwenye mapito yote. Kikubwa tu mama tunamsapoti na mama tuangalie sisi tunaopambana naye. Mabaunsa wangu wapo na imani mama angalie hichi kikundi cha mabaunsa, ni makundi maalum, ni makundi yanayofanya kazi kubwa. Mama angalie uimarishaji. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaibiwa sana, lakini sasa hivi ule wizi wa kupora pora kidogo umepungua, yani unatembea ukiwa na pochi yako kwenye bodaboda kuna usalama kabisa. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Samia Suluhu atusaidie kuangalia haya makundi maalum, ashuke chini ayaangalie kama wanapata huduma zao stahiki, kwa sababu wapo wajanja wajanja wanaopitia hapa katikati, kwa hiyo unakuta huduma hazifiki sahihi. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwa Mheshimiwa Samia Suluhu, kama anatusikia atusaidie kupambana na hilo na kutuongeza nguvu. Asante.